Hello, mambo vipi? Natumaini uko mzima wa afya. Langu jina ni Mo Gold Star aka Moz 96 Aaron Rise, lakini wengi wanapenda kuniita Baba Alcard aka Trivial Clava, the man from the future world. Leo hii natamani tujuzane mawili matatu kuhusiana na event ambayo ilitokea tarehe 30 mwezi wa tatu. Of course the idea for Sunday Chicken Party ilikuja kama masiala. Nilikaa nikafikiria, nikasema nifanye kitu gani ambacho kitatukutanisha vijana ili tukaweze kufahamiana zaidi, tukajulishane mawili matatu. Nikawaza nikasema niweke party ambayo itakuwa na mziki, lakini nikaona kulingana na aina ya watu ambao ya sehemu niliopo ni watu ambao ni wagumu sana kuamka kwenye masuala ya mziki, lakini nikasema naweza nikafanya kitu cha tofauti ambacho kitawafanya pia watu hao wakaweza kukusanyika, tukakusanyika pamoja kama vijana. Nikafikiria kwamba siku hiyo tufanye kuchoma kuku, and I was like sawa, naweza nikafanya hichi kitu, na akili yangu ikaishapitisha kwamba nifanye hicho kitu. Nikamtafuta mtu mmoja ambaye ni mmoja kati ya watu wangu pia wa karibu, anaitwa BM. Nikamshirikisha kuhusu issue, akasema yeah, it's okay. Sasa mimi at the same time nilikuwa nimefikiria kwamba nimewaza kwa mfano kama leo ni Jumatatu, kwamba Jumapili niifanye hiyo party. And BM akaniambia sasa hicho kitu kinatakiwa fanyie maandalizi muda mrefu ili tukipromo. Nikasema yeah, it's a good idea. Yeah, nikatake a long time kama almost wiki mbili mbele, nikaandaa posters, nikaanza kuposti kwanza mimi mwenyewe, nikamtumia naye BM post, nikatumia baadhi ya watu kwamba posti kwamba tarehe fulani tutakuwa na kitu fulani sehemu fulani. Yaani kiukweli mwitikio wa watu na kitu ambacho nilitarajia ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mimi nilikuwa nimejiandaa kidogo, lakini nashukuru watu walipokea kwa ukubwa zaidi. Yani it was like hey, they surprised me. Na kitu ambacho kilinipa ugumu ni kuandaa location ya kufanyia hiyo party, kwa sababu ofisini kwangu hapa kuna nje kuna, kwa sababu nipo rooftop juu ya ghorofa, kwa nje kuna sehemu moja ambayo ipo open. Kwa sasa ikawa ni vigumu kusema watu wanakuja siku hiyo wanakuta sehemu haieleweki, mazingira hayako sawa. Kwa hiyo it can take time, yani ikanizuia vigumu kuandaa ile sehemu ikae vizuri, iwe na muonekano mzuri, kwa sababu mwitikio wa watu pia ulikuwa mkubwa. Alafu niliweka kiingilio cha shilingi 10,000 tu. Sasa at the same time nilikuwa sina kiasi chochote cha pesa ambacho kingeweza kunisaidia kuandaa au kukamilisha maandalizi ya mazingira ya sehemu ya kufanyia hilo tukio. So kitu nilichokifanya, nilianza kufanya mimi mwenyewe ukarabati wa kila kitu. Kwa mfano kama kupaka rangi, nikapaka mwenyewe, kufunika juu tukafunika wenyewe na wenzangu wa karibu, kupigilia baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zimeachia, nilifanya mimi mwenyewe. Hicho kitu kilikuwa ni kigumu kwa upande wangu, kwa sababu sikutaka kuangusha watu ambao wangekuja siku hiyo, kwa sababu jinsi ambavyo nilikuwa nimepromote hii party na jinsi ambavyo mazingira yalikuwepo, sikutaka watu waje wawe upset kwamba kuja wanakuta location ya ovyo, alafu tumefanya promo kubwa. So nilifanya juhudi zangu zote, sababu nilikuwa sina pesa at that time. Alafu kiangalia kipindi chenyewe ni kipindi ambacho kazi kidogo zinasumbua, lakini nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, nikafanya vile ninavyoweza, party ikawa nzuri, na nawashukuru sana watu ambao pia walisaidia kufanya party hii ikawafikia watu mbalimbali, kupata taarifa, waliosaidia kupromote party. Na kikubwa ambacho kilinisaidia pia, kwa sababu nilikuwa nawafuata watu TikTok, naangalia watu wenye influence kubwa, nawaelekeza, bwana, mimi na jambo langu moja mbili tatu tarehe fulani, unaweza kunisaidia kushare hiki? Wengine wanakubali, wengine wanakataa hivyo. Lakini pia nawashukuru ambao walidhamini show hii, party hii, yani walionyesha moyo wa kipekee, kwa sababu Mtu kutoa pesa yake au kutoa muda wake kwa ajili ya kitu chako ambacho yeye hajakiona, hajajua kwamba hicho kitu kitamnufaisha vipi, ilikuwa ni ngumu sana kumshawishi mtu kusema aweke labda kama ni pesa yake ili asimame kama mdhamini. Nashukuru kuna baadhi ya watu niliwatumia watu wengi sana ujumbe kwamba bwana, na 1 2 3, ukiweka pesa yako kupitia hii show hii ya upate hii, utapata advantage ya kufahamika, watu watatambua biashara yako hivi na hivi. Wachache walielewa, lakini wengi wao hawakuelewa hiyo. Lakini natumaini pia ambao walinielewa, nikafanya pia kitu kikubwa kwa ajili yao, nikafanya branding ya biashara zao. I hope na ambao niliwatumia lakini hawaku accept, walitamani pia wafanyie hivyo. So I hope for the next event itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu sitaki kuangusha watu wa Tunduma, kwa sababu pia upande wetu wa ukanda kidogo hivi vitu havipo. So na request nyingi ya watu siku ile ambao walikuja walitamani kutambua kwamba siku gani nyingine ambayo tutaandaa event. Kitu cha kuambia kwamba wakae tayari, kwa sababu tushaelewa kwamba okay, mapungufu yako 1 2 3, okay, strengths ni hii na hii na hii, ni kitu gani tuboreshe, ni kitu gani tukitoe. Kwa hiyo mazuri mengi yatafuata. Lakini pia nichukue nafasi ya kuwaomba radhi kwa wale ambao pia walihudhuria katika party hii na wakakutana na changamoto labda hapa na pale. Kwenye kitu chochote ambacho ni kizuri hakikosi changamoto. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuomba radhi kwa wote ambao pia walikuja katika event hii wakutana na changamoto, lakini I hope most of them walienjoy, walifurahi kwa pamoja. Tulijuana na watu tofauti tofauti, tukaelewana, tukabadilishana mawasiliano hivyo. Na kitu kingine labda cha ushauri kwamba inavyotokea imeandaliwa party nyingine kama hii, naomba labda wageni waalikwa tujitahidi sana kwenda swala la muda. Muda ilikuwa ni tatizo sana, kwa sababu muda tulikuwa tumeandika almost saa 9 ili almost kufikia saa 11 tuwe tumeanza shughuli yetu, lakini mpaka kufikia saa 12, saa 1 watu walikuwa bado ndio wanaanza kuja, na wengine wakawa wanakuja kabisa wakati tumeshamaliza shughuli. Changamoto ya muda ilikuwa ni kubwa, na ndio pia ilileta changamoto kwa watu wengine kukosa baadhi ya huduma. Kwa mfano kama kupata kuku, kuna baadhi ya watu walikosa kwa sababu ya kuchelewa kufika eneo la tukio. So next time tunavyoandaa party, tujitahidi kwenda na muda ambao tutakuwa tunauandika tuwe nao sawa. Nawashukuru sana wote ambao waliweza kuhudhuria siku hiyo, walitoa pesa zao, walitoa muda wao, tukaja tukajumuika kwa pamoja. Kiukweli kwenye party hii hamna chochote nilichopata, hamna faida yoyote nilopata. Zaidi zaidi niliingia zaidi mfukoni mwangu mimi, nikatoa hela zangu mfukoni mwangu nikaongezea, kwa sababu mimi always napenda kufanya vitu vizuri, napenda kufanya kitu vizuri na kikubwa. So inapotokea nafasi ni labda nimeanzisha kitu fulani, haijalishi kama nitapata faida au sitapata faida, lakini mimi napenda nifanye kitu kizuri. Kuhusiana na party hii sikupata faida yoyote. Lakini haikunivunja moyo kwa sababu ni kitu ambacho pia kilinifurahisha kukutana na watu, kuwakusanya watu vile kwa pamoja ni kitu ambacho ni cha nadra sana, hasa kwa ukanda wetu huu. So nipende kuambia watu wa Tunduma na Konde Zambia na sehemu zingine wajiandae kwa kitu kingine kizuri kikubwa zaidi, kwa sababu Mopossible Studio tunaamini kufanya kitu chochote kile inawezekana. Lakini niwashukuru pia watu wangu wa karibu ambao walisaidiana na mibega kwa bega katika maandalizi, kama Felix, kuna BM, kuna Young Tisa, kuna Jimmy au King James, kuna Mr. Khan ambaye pia alihakikisha ni promotion inakuwa ni kubwa zaidi, na wapo wengi kibao ambao pia walisaidia. Kuna Star alisaidia sana kuuza tiketi na wengine wengi ambao pia tulisaidiana kuandaa shughuli hii. Nawashukuruni sana. Next time inapotokea kitu kama hiki, tusisite, tuendelee kuwa na moyo huo huo, fanye vitu vikubwa, lakini mwisho wa siku itakuwa ni moja kati ya ajira zetu, kwa sababu kuandaa, kufanya event planning ni ajira kwa ulimwengu wa sasa. So Tumeanza hivi, lakini baadaye tukishakuwa na experience kubwa inakuwa ni ajira yetu kwamba tunakuwa tunakaa kabisa kwamba wewe unasimamia hiki, wewe unasimamia hiki, wewe unasimamia hiki. Mwisho wa siku tunapata chochote kitu, maisha yanaendelea. Labda kitu cha mwisho ambacho naweza nikakizungumzia ni kuhusiana na nipende kuomba radhi pia kwa baadhi ya wadhamini ambao waliweka mikono yao lakini brand zao zikawa hazijaonekana kwenye roll up banner, especially kwa brother yangu Vuga. Napenda kuchukua nafasi hii kwamba bro, unisamehe kwa sababu at the time nafanya maandalizi, kichwa changu kilikuwa kimevurugwa sana, silali usiku, nafikiria nifanye nini kizuri ambacho kitawafurahisha watu watakapokuja. At the same time nimeshaandaa poster, nimeorodhesha wadhamini, nikanisha sahau kwamba kuna mdhamini mmoja sijaweka logo yake pale, na nikanisha print ile roll up banner. I was like, baadaye brother ananitafuta, hey, sijaona logo yako hapo. Uzuri brother yangu nimuelewa, akaniambia, nikamwelekeza kwamba brother, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, akanielewa, lakini I have something to do for him. Kwenye event inayofuata atapata favor moja kubwa sana. Lakini pia niwashukuru akina Jax Kenzo, walijitoa wakatoa pesa zao, japo wako mbali, lakini wanaamini kile ambacho nakifanya. Kakaangu Andrea Salum as Dibra Phone Electron alifanya makubwa sana. Lakini Ngime Group ambao wanajihusisha na masuala ya kuuza vitenge na biashara zingine za midori na spare parts, na walifanya makubwa. Lakini pia mtu ambaye anafanya kitu kama ninachofanya mimi, Big Studio, nilimwelekeza akaelewa, akatoa pesa yake akasimama kama mdhamini. Nilijisikia faraja kwamba okay, kumbe tunaelewana, ijapokuwa tuko kwenye same industry, lakini ikitokea issue kama hizo tunasapotiana. Ni kitu ambacho pia kilinipa moyo na mimi mwamko kwamba okay, next time inapotokea hata issue ya mtu mwingine, NVP pia alikuwepo hapa mahali hapa. Nawashukuru pia wote ambao waliweza kuhudhuria. Niseme kaeni tayari kwa kitu kikubwa ambacho tutakiandaa mbele ya safari. Asante, ni Mopossible Studio, langu jina ni Mo God Star wa Mopossibletv. Asante sana, tutaonana next time. Ciao.